Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Star TV. Ni mwendelezo pia wa vipindi vyetu, vipindi vya afya ambavyo hukujia kila siku saa na wakati kama huu kwa udhamini wa The Fadhaget Sanitarium Clinic, kitengo cha sayansi ya tiba halisi mimea na matunda, ambapo kwa hakika tunahusika na kutibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyo sugu. Tumekuwa tukielezea mambo mengi katika media hii na tumejaribu kuelezea na kufafanua jinsi na namna uwezavyo kutambua dalili za hatari katika afya yako. Kipindi kilichopita tuliweza kufafanua jinsi ambavyo dalili za hatari zaweza kujitokeza katika mwili wako, lakini leo pia ni mwendelezo wa kipindi hicho. Naamini wazi kwa wale ambao tulikuwa pamoja tutaweza kwenda vizuri. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emily kutoka kitengo cha sayansi ya tiba halisi mimea na matunda, The Fadhaget Sanitarium Clinic, ambapo kwa hakika tunapatikana jiji la Mwanza, Mbeya, Arusha, Dar es Salaam na Unguja, Zanzibar. Kwa wewe ambaye labda pengine uko karibu na mikoa hiyo, tunakukaribisha katika vituo vyetu, vituo vya afya, vituo ambavyo kwa hakika tutaweza kupima kwa kila kile ambacho kitakuwa kinakusumbua, na tutakapokuwa tumetambua kwamba pengine shida ni nini, imeathiri kwa kiwango gani, tutaweza kukusaidia. Leo tutaweza kuzungumzia pia jinsi ambavyo tunaweza tukatambua dalili za afya katika miili yetu. Ikiwa una matatizo yamekwisha kujitokeza katika mwili wako, pengine umeanza kusikia dalili za hatari katika mwili wako, aidha miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, miguu kuvimba, nyakati fulani kujikuta tumbo linajaa gesi, au unajikuta tumbo linaunguruma hasa pale unapokuwa unahisi njaa, ni moja kati ya matatizo yale ambayo tunasema kwamba ni dalili za hatari kiafya. Lakini kwa Jumatatu iliyopita tuliweza kuelezea miguu kufa ganzi na miguu kuwaka moto, na tuweza kufafanua kwamba vyanzo vyake vyaweza kuwa ni figo. Tukaeleza wazi kwamba inaweza kuwa ni shida ya ini, na pia moyo waweza kusababisha miguu kufa ganzi au kuwaka moto, baada ya kuangalia kwamba mzunguko wa damu ikiwa haujitoshelezi vizuri, pengine kwa kuwa ini seli zake nyekundu hazijatengeneza damu kwa ulinganifu, basi inaweza kukusababishia kujikuta mwili wako unakufa ganzi au mwili unawaka moto, au kujikuta kwamba figo ikiwa hazisharabu sumu vizuri katika damu, basi inaweza kukusababishia miguu kuwaka moto na kujikuta unapata mateso makali. Lakini leo hii tutaweza kuhamia aina nyingine ya pili, dalili ya hatari ambayo kwa hakika ikiwa utakuwa umeanza kuiona katika mwili wako, kuna uhitaji wa kufika hospitali iliyo karibu na wewe au kututembelea moja kwa moja The Fadhaget Sanitarium Clinic, kitengo cha sayansi ya tiba halisi ya mimea na matunda, ili tuweze kukupima, tutazame, tujue tatizo lenyewe ni nini na pengine limesababishwa na nini, ili hatimaye tuweze kukusaidia. Dalili yenyewe ni hii inayohusishwa na mfumo wa umeng'enyaji wa chakula au tumbo. Wengine imefika hatua anapokuwa na hisi njaa, tumbo linaunguruma, hasa kwa kina mama na pia hata kwa kina baba. Ikiwa imefika hatua unajikuta tumbo linaunguruma, pengine kutoka upande wa kushoto, kama kitu kinahama kutoka upande wa kushoto kuja upande wa kulia, au kuhama kutoka upande wa kulia kuja upande wa kushoto, tambua wazi kwamba ni dalili ambayo sio nzuri katika afya yako. Pengine imefika hatua unaanza kujikuta tumbo lako linawaka moto, na unapokuwa umekula chakula dakika 5 mpaka dakika 10 unajikuta tumbo linauma. Inafika hatua unapata kucheua au chembe ya moyo inauma, unajikuta unapata kucheua, asidi chungu inapopanda mdomoni na kuwa ni chungu. Na wengine imefika hatua wanapotufikia Fadhaget, anasema daktari, mimi najikuta ninapocheua natema asidi chungu na inakuwa na mapovu. Ni dalili ya hatari ambayo hakika ikiwa utafanikiwa kufika hospitali hiyo karibu na wewe, inaweza ikakusababishia matatizo ya vidonda vya tumbo. Tuliweza kutoa somo zuri la vidonda vya tumbo, naamini kwa wale ambao mliweza kutazama iliweza kuwapa matumaini na faraja kubwa kwamba ikiwa umepata vidonda vya tumbo tayari, pengine imefika hatua dalili za namna hiyo umekuwa ukizipata, unaweza ukafika hospitali The Fadhaget au kututembelea moja kwa moja ili tuweze kukupima, ili tuweze kukusaidia. Ikiwa umeanza kujikuta tumbo lako linawaka moto, unasikia kiungulia kisicho cha kawaida, pengine chembe ya moyo inauma, jawabu lake ni kwamba yaweza kuwa asidi tindikali ambayo inahusika na utengenezaji wa chakula inaweza ikawa ina matatizo, na yaweza kupata matatizo ikiwa kutakuwa na viwango vingi vya sumu katika tumbo lako.
Wengine wamejikuta kwamba kwa sababu ya mawazo, kwa sababu ya vitu fulani fulani ambavyo vinajitokeza katika maisha, wanajikuta kwamba uwiano katika umeng'enyaji wa chakula, tindikali ile hydrochloric acid ambayo ndiyo inahusika katika umeng'enyaji wa chakula imekuwa haiwatendei vizuri. Na ndiyo sababu kubwa kwamba wengine anajikuta anapopata mawazo kidogo, chembe ya moyo inauma, yani hapa chini ya kifua. Anapokuwa amekawia kula, anajikuta tumbo linawaka moto kama lina vidonda kwa hali isiyo ya kawaida. Na wengine pia anajikuta hata anapokuwa amefanikiwa kula, basi hapati choo kwa wakati. Na wengine anajikuta kwamba anapata choo ngumu kama ya mbuzi. Na wengine anafika hatua anapoenda choo anapata gesi tu, au anajikuta anapata upepo, hapati choo, au anapata choo kidogo sana, na wakati chakula anakula kama kawaida. Hizo huwa tunasema ni dalili za hatari katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Na ikiwa pengine umeanza kusikia dalili ya namna hiyo, usikate tamaa. Kuna uhitaji wa kufika hospitali iliyo karibu na wewe au kututembelea moja kwa moja The Fadhaget Sanitarium Clinic, kitengo cha sayansi ya tiba halisi ya mimea na matunda, ili tuweze kupima, tutazame, tujue labda pengine imesababishwa na nini. Pengine je, una tatizo la typhoid au una tatizo la vidonda vya tumbo, au pengine ni mfumo wa asili ndio una matatizo, ili hatimaye tuweze kukusaidia. Naamini wazi kwamba watazamaji wangu wengi mmekuwa na matatizo ya namna hiyo, na pengine wengine imefika hatua unaenda kupima, lakini unaambiwa hakionekani chochote. Na kwa bahati mbaya, kwa nia moja au nyingine, unakuta kwamba wewe dalili zote za hatari unazisikia. Usikate tamaa. The Fadhaget Sanitarium Clinic tunazo mashine maalum za kompyuta, mashine za kisayansi ambazo kwa hakika tutaweza kuskani damu yako bila kutoboa damu, tutaweza kuskani tumbo lako kwa picha bila ya kutoboa damu. Hatimaye kama kutakuwa kuna vidonda vya tumbo, ni aina gani ya vidonda vya tumbo? Je, ni hiyo peptic ulcers au ni hiyo gastric ulcers au duodenal ulcers? Hatimaye kwa kile kitakachokuwa kimeainika tutakusaidia. Wengi wamejikuta wanapata matatizo makubwa sana, hasa katika uwiano wa kutibu matatizo ya tumbo, na wengine wamejikuta kwamba wanatibu tumbo kwa kutazama dalili. Niliweza kusihi watazamaji wangu kwamba ikiwa una dalili ambayo sio nzuri katika mwili wako, usitumie dawa yoyote. Tunaamini wazi kwamba wengine zimewasababishia matokeo mabaya au matokeo ya kujikuta kwamba tumbo linajaza sumu nyingi na baadaye anajikuta inamsababishia matatizo ya gesi. Sasa ikiwa una dalili yoyote ile ya hatari katika mwili wako, haijalishi kwamba umeanza kujisikia dalili za malaria, haijalishi kwamba umejisikia dalili zote za vidonda vya tumbo, haijalishi umejisikia dalili zote za presha, haustahili au haushauriwi kutumia dawa yoyote bila kufika kituo cha afya au kuonana na daktari aliye karibu na wewe au kututembelea moja kwa moja The Fadhaget Sanitarium Clinic kwa vipimo, ili tuweze kupima, tutazame ni ugonjwa gani, ni dalili gani iliyosababisha dalili za hatari, ili hatimaye hata ile dawa ambayo tutakupatia iweze kuhusika katika ugonjwa wenyewe. Na sio tu pekee kwamba unapokuwa unasikia dalili unaanza kukimbilia dawa za maumivu au unaanza kukimbilia dawa za ugonjwa ambao umebunia. Ni hatari sana kiafya, na ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli katika utafiti tuliofanya The Fadhaget Sanitarium Clinic kwa kushirikiana na taasisi za dunia ambazo kwa kweli huwa zinahusika na utafiti wa maradhi sugu au utafiti wa magonjwa sugu, basi tuliweza kuthibitisha kwamba ikiwa umekuwa mteja au umekuwa muumini wa matumizi ya dawa pasipo vipimo, jawabu lake ni kwamba unachosha viungo vikubwa katika mwili wako. Na ikiwa umechosha viungo vikubwa kama ini, bandama, moyo, figo, ikiwa viungo hivyo vimeweza kuchukua sumu nyingi zinazotokana labda pengine na vidonge au dawa unazomeza kila siku, jawabu lake ni kwamba hata uwiano wako wa maisha basi yatakuwa ni mafupi. Na kitakachoweza kuidhinishia kwamba sasa kuna tatizo, alarm au shida ambayo itaanza kujitokeza katika mwili wako ni pale ambapo utaanza kusikia dalili ambazo ni za tofauti katika mwili wako, ambazo kwa kweli huwa nimekuwa nikizoea kuziita kwamba ni dalili za hatari kiafya. Aidha miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, miguu kuvimba, hasa unapokaa unajikuta miguu inavimba, na pengine unapobonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu. Huwa ni matatizo sugu Ni matatizo au ni vyanzo vya dalili za hatari ambazo kwa hakika ikiwa umeanza kuona dalili za namna hiyo, ya kupasa kufika hospitali iliyo karibu na wewe au kututembelea The Fadhaget Sanitarium Clinic, bali pia waweza kutupigia kwa ushauri katika nambari zetu za madaktari ambazo mpaka wakati huu ninapoeleza na wewe ziko mikononi mwa madaktari. Wale watazamaji wenzangu, unaweza ukazitazama namba za simu zinazopita katika skrini yako, unaweza ukazitumia au piga moja kwa moja kwa 0757 93 13 76. Nitarudia tena namba ya 0757 93 13 76. Unaweza pia ukatumia nambari ya 07 12 70 51 58 au 0757 50 51 58 au 0757 50 51 58 au 0787 50 51 58. Hizo mpenzi mtazamaji ni nambari za madaktari, nambari za ushauri, nambari uwezazo kutumia pote pale ulipo na ukapata ushauri wa kidaktari. Tumia nambari hizo zinazopita katika skrini yako. Lakini kwa wewe ambao unahitaji mafunzo, unahitaji kututembelea katika mitandao ya kijamii, usisahau kututembelea katika mtandao wetu wa blog kwa anwani ya www.fadhaget.blogspot.com. Nami ni wazi itakuwa inapita katika skrini yako, na pengine kwa wewe ambaye haujajua labda ni wapi unaweza kupata huduma zetu, tunapatikana katika mikoa mitano Tanzania. Tupo jiji la Mwanza, Kilimahewa, kituo cha Mnazi, barabara mpya ya rami. Hapo huduma zinaendelea. The Fadhaget Sanitarium Clinic, kitengo cha sayansi ya tiba. Kwa wakazi wa jiji la Arusha, tunapatikana Arusha mjini, roundabout ya Florida, nyuma ya geti la kuingilia Galaxy Club. Utaweza kuona bango letu rangi ya kijani lina maandishi meupe, tiba halisi za mimea na matunda. Lakini pia kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, Dar es Salaam makao makuu ipo Mbezi Beach ya Africana. Kwa wewe ambao umetoka Tegeta, umetoka Ubungo, umetoka Mwenge, panda gari za Tegeta, shuka Mbezi Beach Africana, tuko mkono wako wa kushoto kama unaelekea Tegeta, makao makuu jijini Dar es Salaam, The Fadhaget Sanitarium Clinic. Na kwa wakazi wa jiji la Mbeya, Mbeya tunapatikana Mbeya mjini, karibu na shule ya msingi Sisimba, ilipokuwa ofisi ya gazeti la Mwananchi au mtaa wa waandishi wa habari. Hapa ndipo huduma zinaendelea, The Fadhaget Sanitarium Clinic, kitengo cha sayansi ya tiba. Lakini pia kwa wakazi wa Zanzibar, Unguja, basi huduma pia zinaendelea. Tunapatikana Unguja mjini, barabara ya Amani Abedi Karume Stadium. Unapoelekea Amani Abedi Stadium, kituo cha Sebureni, hapo ndipo huduma zinaendelea. Utaona jengo letu lina maandishi mekundu, The Fadhaget Sanitarium Clinic, katika jiji la Zanzibar, Unguja, wanasema wilaya ya mjini, hapa kituo cha Sebureni. Kama unaelekea Amani Stadium, barabara hiyo, basi utaona jengo letu limeandikwa tiba halisi za mimea na matunda, The Fadhaget Sanitarium Clinic. Waweza kutufikia, utapata vipimo nawe utashauriwa. Nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Pengine ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka kitengo cha sayansi ya tiba halisi ya mimea na matunda, The Fadhaget Sanitarium Clinic. Karibuni The Fadhaget kwa vipimo na tiba.